Naitwa Christopher Mgala, mimi ni kwa niaba ya familia Mbilinyi. Binti yetu Catherine alitoka asubuhi nyumbani kuelekea kazini kama kawaida. Alipofika kazini mida ya saa 1:30 akafungua, walikuwa pia na mama yake. Alipofungua duka akamwacha mama, akatoka kidogo kwa ajili ya kutafuta mahitaji yake ya kawaida. Baadaye alivyotoka basi ndio hilo janga likawa limetokea na akawa amefunikwa. Ndio.
Mama na binti walikuwa wote katika jengo moja au walikuwa majengo mawili tofauti?
Mama na binti walikuwa katika jengo moja na ofisi moja. Lakini walivyofika, walivyofungua, binti alitoka kwa ajili ya kutafuta mahitaji yake ya kawaida, akamwacha mama ofisini, na ndipo ilipotokea hiyo tatizo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Taratibu zikoje za kinyumbani ukiachana na zile taratibu nyingine za kitaifa?
Taratibu mpaka sasa hivi tunasubiri ratiba itoke kutoka serikalini, lakini sisi pia tumejipanga kusafirisha msiba kutoka hapa kwenda Mbeya vijijini. Mbeya vijijini kule kunaitwa Kimondo, ndio kijijini kwetu.
Sawa.
Ndio.
Catherine alikuwa binti wa namna gani? Kutoka kwenda kazini kurudi, unaweza ukamwelezaje Catherine?
Catherine alikuwa ni binti shupavu, alikuwa ni binti ambaye anajituma, anapenda kazi, na kwa kweli Catherine tumepoteza binti ambaye alikuwa ni tegemeo katika familia. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema hivyo, alikuwa ni binti tu mwadilifu ambaye anajitambua, lakini imempendeza zaidi Mungu, sisi tumebaki tu tunamuombea. Ndio.
Hali ya mama kwa sasa ikoje?
Hali ya mama pia alikuwepo katika ile janga lilivyokuwa likitokea, lakini tunamshukuru Mungu yeye alitoka. Alivyotoka alipelekwa hospitalini akachekiwa, anaendelea vizuri. Yupo hapa nyumbani.
Majina kamili ya marehemu.
Anaitwa Catherine Mbilinyi.
Alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 24.
Kwa majina naitwa Jack Kenzo, ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Tunasikitika kupoteza wafanyabiashara wenzetu ambao wametutoka, wengine siku ya jana, wengine bado wapo kwenye kifusi, wanaendelea kuokoa. Serikali yetu inajitahidi kuendelea kuokoa. Kwa hiyo tunasikitika kupoteza ndugu zetu. Kama hapa tumekuja msibani, tumetoka msiba mwingine Tabata, mwingine huko kule Mbagala, tumekuja na hapa msibani. Kwa hiyo tumekuja kuweza kuungana na ndugu zetu kuwafariji kwa kupotelewa na kijana wao ambaye ni mfanyabiashara mwenzetu ambaye alikuwa amefukiwa kwenye kifusi pale mtaa Mchikichi kwenye ajali iliyotokea jana. Kwa hiyo tunasikitika sana katika jambo hilo lililotokea, na sio kama kuna mtu aliyependa, labda ni ajali tu imetokea, japokuwa wengi hatujui ajali, chanzo cha ajali ni nini, ila kwa jambo lolote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ila tu ni majonzi ambayo tunayo mpaka sasa wafanyabiashara. Kwa hiyo tunasikitika sana, ila tunaiomba serikali iendelee kutusaidia kuwa na sisi ili iweze kuwasaidia kuwaondoa wale wenzetu wengine ambao bado wamekwama, wapo chini katika kifusi. Tunaiomba sana serikali itusaidie katika hilo hapo.
Sawa. Tukio la ghorofa kuanguka Kariakoo si la kwanza, si geni. Labda wewe unashauri nini kifanyike hasa kwa watu ambao wamekuwa wakifanya ujenzi hasa maeneo ya Kariakoo au hasa maeneo ambayo yanatumika kwa ajili ya wafanyabiashara wengi? Ushauri wako ni nini hasa kwa watu ambao wamekuwa wakijenga haya majengo?
Ya kwanza kwa mimi hili ndo tukio langu la kwanza kulishuhudia, sijawahi shuhudia lingine lolote. Labda tu ni masuala ya wakandarasi kutokuwa makini na kupuuzia jambo, kuangalia watu maslahi binafsi, kuangalia kwamba yeye wanachoangalia labda wao wanaangalia kwamba nikifanya hivi mimi kwangu nitakosa hela, nikifanya hivi nitapata hela. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwamba hajali ule ubinadamu. Ila laiti kama wakandarasi wangekuwa wanaangalia, wanapima vizuri, wanafanya kazi yao kisomi vizuri kutokana na leseni waliopata, haya madhara yote yasingetokea. Lakini kwa kama kuna tukio lishatokea kama hili sijawahi shuhudia, ila hii ndio tukio langu la kwanza mimi nimeliona.
Naomba niongeze hapo. Mimi kwa majina yangu naitwa Andrew Godwin Mbwilo.
Ningependa kuongezea hapo aliposema, lakini mimi sipo upande wa nani wa wakandarasi, nipo upande kwa wamiliki wa majengo. Unakuta jengo ni la zamani, lina system ya zamani ambayo haina underground. Sasa mwenye nyumba kutokana labda na tamaa ya pesa zile anazozikosa kupitia nini basement au underground, wanajaribu kuforce mfumo wa underground uwepo wakati ile nyumba misingi yake si ya underground. Hata hii ya jana ya juzi, inachosemekana ni kwamba kulikuwa kuna mafundi chini ambao wanaforce au wanarekebisha ili vipatikane vyumba chini ambavyo vitafanya nini, vitamfanya mwenye nyumba apate zaidi nini kodi. Hiyo ikasababisha wale mafundi kukosea kupiga kwenye zile nguzo za nyumba, ndio ilichosababisha ile ghorofa kufanyaje kuanguka. Ndio maana wanasema hata watu wa chini wa kwanza kabisa kutoka walikuwa ni mafundi, kwa sababu walijua kwamba hii nyumba inaanguka, ndio hao walikuwa wanahusika kule chini. Kwa hiyo sio tu swala la serikali kuambia wakandarasi, maana ninachokiamini ni kwamba kuna viwango ambavyo serikali tayari imeshaweka kwa ajili ya hizi nyumba za Kariakoo ambavyo tayari hata wakandarasi wanafahamu. Kwa hiyo mambo mengine yanasababishwa na tamaa tu za kifedha za wenye nyumba. Ndio maana yani, kwa mfano kama sasa hii ya jana, hilo inakuwa ni funzo kwa wengine. Kama nyumba haina underground, ishushe yote, sio uanze kuforce underground itokee wakati sehemu haina underground na ile nyumba haina misingi ya underground.
Haina underground.
Hiyo nayo ni sababu mojawapo.